Mimi nilipata ugonjwa wa degedege, nikapooza. Mamangu alikuwa anaenda kuuzisha biashara, nikapooza kwenye mti wa embe. Ndugu akaja kunichukua, majirani wakaniingiza ndani, kuniingiza ndani, wakakuta nimeshakauka mle mle ndani, kunibeba kwa maombi. Nani muombaji akasema hii hapa haiwezekani kwa sababu washalema kila kiungo, alikuwa anataka wanitumie pepo.
Na sasa hii ni kitu gani ambacho unatamani watu ambao wana uwezo wa kusaidia, kitu gani?
Natamani vitu vya mingi sana.
Mojawapo wa vitu ambavyo unatamani.
Kwanza natamani gari mimi mwenyewe kutembeza.
Ile ya kutembelea.
Yeah. Natamani gari hii ya wakubwa, hii gari tu ya kawaida hii ya milango, kufunga milango. Na natamani vitu vingi sana, baskeli, pikipiki, vitu kama hivyo. Yaani mtu kama weye ndio niendeshe mimi.
Bwana, huyo ndo Neema. Nguvu zake nyingi zipo katika mikono yake, ila kwenye miguu, yani kwanza kwenye kiuno kushuka, anaonekana ni mtu ambaye hana nguvu yoyote. Na hivyo unavyomuona anahangaika kuweza kunyoosha miguu yake, ijapo anaweza lakini inamjia ugumu. Na ana vitu vingi sana anatamani kutoka kwako mtazamaji. Ana ijapo kwa miguu yake. Nikija kwa Clementine, Clementine hana uwezo wowote wa kuweza kuongea. Kipindi kule Neema endelea kufungua miguu. Huyu mnayemuona dada yangu, huyu ana miaka 22. Pia hapa alipo hawezi kuongea. Pia dada angalia huku Clema. Hawezi kula, yani kula. Okay, ni wakati gani ambao Neema unapatwa maumivu sana ukiwa unatembea? Ni wakati gani labda maybe ukiwa unatembea?
Matatizo mengi sana, wengine wananicheka, wengine wananisema, yani changamoto nyingi sana. Na hata hivyo mimi mwenyewe natamani hata kufa, niende kuzimu tu niishi huko.
No, usiseme hivyo.
Nishapata jini, mwanaume jini. Mpaka kwabo nishatambulishwa, kwetu hawamtaki mwanaume, wananiambia na chini naye.
Umesema umepata mwanaume jini? Ilikuwaje waza wewe na huyo jini kukutana? Yes sir. Ebana, mi niite Simon Bembe Black OG nikiwa maeneo ya zone ya 11, almaarufu wapi huku Muungano 7. Almaarufu Muungano 7. Huku ndiko umetoka timu yetu ya Muungano 7. Lengo na mazumuni bwana mimi kufika hapa na kupresenti mama zetu hawa unaowaona, ishi kubwa ni kutaka kujua historia ya maisha yao, na cha kufanya subscribe channel yetu ya USA TV na kuweza kusubscribe and then utadondosha comment kwa kile ambacho utaweza kukisikia, like na share na ndugu jamaa na marafiki. Asante. Mama, habari?
Salama baba.
Mzima?
Mzima.
Habari?
Nzuri.
Kawaida?
Ndiyo.
Nianze na majina wazazi wangu. Mimi naitwa Simoni kama nilivyoweza kujitambulisha. Bembe Black ni mtu wa kule Kongo. Na sasa hivi wafuasi wetu wa USA wanatamani kuweza kuwafahamu nyamba mko mbele yao. Mama unaitwa?
Mimi kwa majina naitwa Masoka Heri Msimbwa. Mimi ni Mbembe, mtu wa Kongo.
Yes sir. Masoka Heri Msembwa, mamangu?
Na mimi naitwa kwa majina Mwira Heda, ni Mfulero
Ndiye.
wa Kongo.
Asanteni sana kwa sie kuweza kuwafahamu, pia wafuasi wa USA kuweza kuwafahamu. Kilichotuleta hapa ni kutaka kuja kupata status nzima, yani taarifa nzima kuhusiana na watoto ambao mnaweza kuwalea na kuweza kujua maisha yao halisi, historia yao ilianzaje mpaka wao kuweza kufika hatua hii ya leo. Nikianza na mama Masoka, tupatie historia nzima ambao unaweza kuishi, mazingira unayaonaje hapa kambini, hali nzima ambayo ya chakula, malazi, vitu kama hivyo, ili tuangalie ni kiasi gani ambako watu wanaweza wakaguswa na historia yako kwa kile ambacho unakutana nacho. Karibu.
Kwa kweli nitaweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ndio mama yake ya Neema Manueli.
Huyo mtoto nilimzaa hakueneza miezi ya kuzaliwa, ni wa miezi 7. Basi mtoto alivyofika bado mdogo tu alistuka, ile kustuka mtoto akapooza. Alivyopooza tukakuwa tunawaza ni ulemavu tu, ulemavu tu kutoka Mungu. Basi kalealea hivyo, baba kwanza alimkataa bado yuko tumboni, kakataa mimba, hiyo mimba sio ya kwangu, uzae mtoto usipozaa mimi mtoto sitoulizaga na wala sio wa kwangu. Basi nilivyozaa kiumbe hicho nikaja kuona siwezi nikatupa kiumbe, bado kinapumua, kina hema. Kaendelea kulea, maanake mtoto namlea mwenyewe kwa shida na tabu. Nimehangaika sana mpaka leo hapo alipo, tope nini nini, shida tupu tu, kula njo hivyo tabu. Ijapokuwa tunapokea huo unga maharage, muda mwingine anakataa kula. Mnajua hali ya mtu akishakuwa mlemavu na akili zinakuwa kama vile zimepungua. Kwa kweli tuna hali ngumu ngumu kama gisi mnavyo tuona huko kwenye picha na kwenye maongezi, hali ni ngumu. Kula kwenyewe ni shida, maisha yenyewe ni shida. Ndio hayo mimi nitazani kaongea, maana mimi ndio baba na mimi ndio mama wa Neema.
Okay, asante mama. Na kabla ya Neema, huenda maisha yako kabla ya kuwa na dada yetu Neema yalikuwa vipi? Uliwahi kuwa na watoto wengine labda, na ikakuwaje kwaje mpaka ikaja kufikia kwa Neema? Hebu tufafanulie kidogo ili tuje kufika kwa Neema sasa.
Neema na mdogo wake, na kiwaza mmemuona huyo aliingia ndani. Nilivyoona nimemzaa Neema kawa hivyo. Bahati nzuri kama vile Mungu alinionea huruma, basi tena nikabeba ujauzito nikamzaa huyo mdogo wake aliingia ndani. Nikasema mimi basi sitoolewa tena, heri nikae tu hivyo. Na mpaka buli leo niliachana na mme wangu, bado mtoto wa pili ana mwaka 1 na miezi 2. Nikasema mimi sitoolewa tena, bora niishi tu nilee watoto wangu, Mungu ndiye alinipa. Na mpaka leo niko hivyo nahangaika mwenyewe na hao watoto wawili, kulisha, kuvalisha, maana maisha ni magumu kwangu, magumu magumu kabisa.
Naam, pole pole mama yangu kulingana na historia unayoendelea kuisimulia. Lakini sasa tutake kujua, umesema hapa baba Neema aliweza kuikataa mimba ya Neema. Ilikuwaje, mlikorofishana kitu gani mpaka hiyo stage ya baba Neema kuikataa hiyo mimba na then Neema kuja kuzaliwa katika hali hiyo? Hivi unahisi ni kitu gani katika ile kauli ya baba Neema kukataa ndio imefanya Neema kuwa vile, ama ni moja kati ya maneno ambayo uliweza kutamka yakampelekea Neema kuwa vile?
Kwa kweli mimi nitaza nikaongea juu nilivyobeba mimba ya Neema, babake aliongea maneno mengi. Cha kwanza kilichoniumiza moyo kusema yeye hata mimi nikijifungua mtoto yeye sio mwanae. Mimi kwa akili zangu na moyo wangu nikataka kutoa mimba ya Neema bado ndogo. Ngine roho kaniambia hapana, niache tu nizae nitalea. Na kwa kweli nilivumilia nikajifungua Neema hospitali, na ndio hivyo gisi napambana naye malezi, lakini ndio hivyo tena. Kama gisi mnavyomuona hivyo ni chini chini chini. Tulivyokuja paka kambini tulipewa baskeli, ile baskeli ikawa sio baskeli halali kwake. Basi tukawaambia mje mchukue baskeli, walivyoipelekaga mpaka leo naenda kila siku kwenda kudai baskeli bado, baskeli bado, baskeli bado. Na ndio hivyo gisi alivyo, na udongo wa huku kama gisi mnavyouona, mvua kwake kosa nini. Na maana kila siku mimi ni wakufua, kila siku nipate sabuni nisipate, naenda mtoni naenda kufua kila siku, inapashwa nifue. Kwa kweli maisha ni magumu kwangu mimi kuhusu binti huyo, lakini nashukuru Mungu juu anapumua na nitamama na misaada fulani fulani napata kwa ajili yake. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Naam, asante. Unaendelea kusikiliza USA TV tukikupa vitu kama hivi vikali na ukiwa nami Simon Bembe OG. So Neema mwenyewe nitakwenda kukuonesha naye ambaye tunaweza kumzungumzia.
Tutakuonyesha maisha yake halisi, na kama hivyo unavyosikia mama anaendelea kueleza alivyompata Neema, changamoto alizokutana nazo, moja wa kadha, kukataliwa kwa mimba. Alijaribu kufanya mchakato wote ili aweze kutoa mimba, lakini moyo wa huruma tena ukawa umemwingia. Na leo Neema yupo hai, lakini katika hali ambayo haiko poa. So tuanze sasa na Neema. Amezaliwa Neema, amekuwa Neema, yupo kambini Neema, changamoto kadha wa kadha, misaada anaipata. Hivi ni nani ambaye ashawahi kuja kwako mwanaume akasema, Mama Neema ama Masoka, nahitaji kuwa na wewe ili nikusaidie kulea hawa watoto ambao uko nao wawili? Ni yupi?
Kwa kweli wanaume walikuja wengi nilivyoachana na baba yao, wanaume walikuja wengi na mpaka leo wanakuja, lakini mimi niliapa. Mimi nimeokoka, nimebatizwa, nikasema mimi kiapo nilicho hapa mbele ya Mwenyezi Mungu siwezi nikatenda kosa tena. Bora niishe hivyo hivyo, ndaishi na watoto wangu tu wawili wa kike Mwenyezi Mungu alivyonipa, na ndio wenyewe ndaishi nao. Na mpaka wa leo mimi niko mwenyewe, nasaidiwa hiyo misaada ya UN, na ndio hivyo ninavyoishi. Naishi peke yangu, sina mwanaume yoyote wala urafiki wa nje wala chochote kile sina. Niko mbele ya uso wa Yesu Kristo.
Na kwa sasa hivi Neema ana umri wa miaka mingapi na mdogo wake ana umri wa miaka mingapi, na toka ulipoachana na baba Neema ni miaka mingapi sasa hivi? Karibu.
Neema mwenyewe ana miaka 20, mdogo mtu ana miaka 18. Na kwa gisi nilivyoachana na baba yao, niliachana na baba yao, huyu binti huyu ana mwaka mmoja na miezi hiyo. Hasa nyinyi wasomi mtaweza mkapiga hesabu hapo, mtajua kama ni miaka mingapi, kama ni miaka 10 na itaweza kafika.
Okay, hivi unaweza katuruhusu Neema tukamuona then tukajaribu kuongea naye mawili matatu? Kweli unaweza katuruhusu?
Sasa nikawaruhusu muongee juu nashukuru Mwenyezi Mungu angalau yupo hivyo mlemavu lakini anaongea.
Vizuri.
Anaongea.
Hivi Neema aliwahi kwenda shule, uliwahi kumpeleka shule ya watu wenye ulemavu?
Neema niliwahi kumpeleka shule kipindi tupo Kongo. Neema akawa iko na kosa kosa. Mpaka mwalimu wao mwenyewe mkuu akaja nyumbani akanambia, Manema, pesa ambayo ninayokula mimi kuhusu Neema nakula tu juu ni pesa na ni sheria, lakini Neema akili hamna, Neema akili ni ndogo. Basi ikabidi nifanyeje, nimuache. Na nilivyokuja huku basi akaacha shule. Na ndio hivyo alivyo maisha yake, yupo hivyo hivyo tu.
Na upande wako wa kulia, huyu aliyesimama hapo ni nani wako?
Upande wangu wa kulia, huyu aliyekaa na mimi kwenye kiti ni mtoto wa kakangu.
Mtoto wa kakako.
Ni msengezana wangu na manake mimi ni shangazi yake.
Okay. Oh, naye ana matatizo kama hayo ya Neema ama ni vipi? Maana sijaelewa uwepo wake kuwepo hapa.
Yeye na yeye kwa kweli ana matatizo. Ana binti yake, mtamuona kwenye picha hapo, yupo na Neema. Huyo mtoto naye ana matatizo makubwa tena mazito. Kuongea haongeagi, kula halagi chakula chochote kile, ugali tu na mchuzi basi. Kisonga ugali tena hali ugali wa muhogo hawezi, mpaka ugali wa mahindi. Wa ugali mkishasonga ugali mnautenga kwenye sahani, kwenye bakuli niseme, mnaweka tu na mchuzi basi. Hakuna mboga yoyote ile atakula. Na cha pili hapo, mara kwa mara usiku anaharibu, manake ile tandiko lile aliyolalia anakunya sana, hatuelewi ni jambo lipi, hatujui ni kitu gani kinachosababisha.
Naam, ngoja nichukue fursa hii kuweza kuongea nawe mama wangu ili uweze kutueleza yanayomsibu mwanao kama alivyotoa historia ya Neema, mama Neema. Karibu. Hivi tumfahamu mwanao kwa jina gani ambaye tutakwenda kumuona hapa karibuni?
Saidie kweli. Na sisi watupeleke huko nje.
Jambo, mimi ndo mama yake na Clementine Heda. Clementine ana matatizo sana, yeye atafunaki, hajilishi, kila siku kujinyea kitandani. Naona na ndo hivyo. Kipindi mimi nilikuwa na mimba ya Clementine, mtoto hakukuwa anachingizika tumboni.
Sawa, kipindi mimi nikazaa mtoto, mtoto alilia mara hiyo mara tatu, lakini mtoto hakuweza kunyonya. Yaani umote umu, yaani kama alikuwa kama anatwangiwa twangiwa umu, mtoto atafunake, ndio hivyo tu iko vile na ndio hivyo hivyo tu.
Okay, baada ya ukiwa katika hali ya ujauzito wa Clementine, ndio namuita ya Clementine, na ukaweza kugundua kwamba ujauzito yani ndani ya tumbo hamna kichezo chochote, ni hatua zipi ambazo uliweza kuzifanya wewe na baba Clementine kufuatilia hiyo hali?
Tuko sawa tu. Hivi niko nzao 10, niko na watoto 9. Yaani mtumbo yangu Clementine ndo watatu. Alikuya tu hivyo hivyo tu. Lakini tuko sawa na mume wangu, hakuna shida.
Naulizia hatua ambazo mlifuatilia, labda kwenda hospitali kwa waganga ili kuweza kufanya zile hatua mtoto aweze kufanya nini, kutikisika ndani ya tumbo. Hamkufanya hatua yoyote pale?
Nilienda lakini havikuwezekana.
Na Clementine ana miaka ngapi sasa hivi?
Ana miaka 22.
Ana miaka 22 na hiyo hali iko nayo.
Ndiyo.
Tuseme pole kwanza.
Shapoa.
Naam, Clementine, baada ya wewe kuweza kumzaa na hali hiyo kuweza kuitokea, ni kitu gani ambacho ulihisi labda kimekutokea na nini ukatamani ukifanye kwa Clementine kwa muda huo?
Hakuna hata kitu. Bilifika tu hivyo tu.
Okay, jaribu kutufafanulia sasa kuhusiana na hayo magonjwa ambayo umeishi kwa Clementine, ambayo yakiishi kwa Clementine kwa muda wote mrefu wa miaka 22. Ni kitu gani ambacho mliweza kukifanya? Kitu gani ambacho mlishauriwa mfanye? Nini ambacho mmekutana nacho katika harakati za kuweza kunusuru hali ya Clementine kuwa hai, kuwa sawa? Ni zile changamoto, matatizo na vile ambavyo mliweza kukutana navyo katika pilikapilika za kuweza kufanya nini, kutengeneza hali ya Clementine iwe sawa. Tunaomba utuambie, uelezee mashabiki na watu ambao wanaokutazama ili waangalie ni kitu gani wakusaidie kwa upande mmoja haiza mwingine. Karibu.
Ndiyo, Clementine kwa hii mwaka, yani ishakuwa miaka 2 hivi, alikuwa ashaanza kuanguka ugonjwa wa kifafa. Lakini tulinunua vidonge, tukaona Mungu anasaidia. Yaani ndo vile iko natumia vidonge, kusiku ni kutumia kidonge kimoja. Na ndo hivyo namuona hapo gisi ipo. Na ndo hivyo.
Naam, tunaweza tukamwona Clementine
Ndiyo, naweza mkamuona.
ana uwezo wa kuongea vizuri ama hana uwezo kabisa wa kuongea?
Aongeaki wala hata neno moja asemake kabisa.
Ila kusikia anasikia.
Nasikia lakini kuongea hatafuni, hajikulishi, kila kitu ni mie tu. Na kujinyea kitandani.
Uliwahi kumpeleka shule maybe akasome?
Amna, sikumpeleka.
Naam, kama kawaida ni sauti ya Simon Mbembe Black OG nikiwa ndani ya USA Habari TV. Bwana, nafikiri umesikiliza mwanzo mwisho hatua ambazo zimepitika, zimefanyika kwa mama zetu ambao wametulelea dada zetu. Changamoto ni moja kubwa sana ambayo wameweza kukutana nayo kwa binti zao. Kwa kama kimekugusa na ukaona kwamba ni kitu ambacho kimetouch sana moyo wako, tutaweka namba ya kuweza kutoa msaada, pia tutakuonyesha location ili uweze kudondosha msaada wako ama mahoni yoyote ama njia yoyote ile ambayo ya kuwasaidia. Sema nini? Twende tuangalie hao mabinti zetu, tuweze kuongea nao, tuangalie hali yao, kutembea kwao, afya yao na hali nzima wa vile wanavyoweza kuishi. Sema nini? Nimemaliza na hawa mama zangu. Mama, neno la mwisho tu kwa watu ambao wanaokutizama ili waweze kuangalia ni nini ambacho watakusaidia. Neno moja kwao.
Mimi nahitaji msaada mkubwa tu. Hata ningaliona tu akuninyanyua hapa nipeleke kule kwa ajili ya udongo wa huku baba. Huyo mtoto manake ananisumbua. Ananisumbua, mvua ikinyesha hautajua mvua, hautajua jua, yeye ni twende twende tu. Make naongea muda mwingine namchapa makofi kwa ajili ya masira tu. Kwa kweli nateseka, nateseka na huyo binti. Nateseka baba. Nateseka. Nateseka.
Okay, ungehitaji nini wakusaidie kwake?
Wenyewe tu kadiri gisi watakavyojisikia.
Kadiri wanavyojiweza, kadiri wanavyoamua kwa kunisaidia mimi Mama Neema, nitaweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Hata wakiniita nende huko, nimpeleke nene huko, nitaweza nikashukuru, maana sina mbele, sina nyuma, sina baba, sina mama, sina mume, sina chochote, na mabinti wawili tu.
Naam, asante. Mama, ni kitu gani ambacho ungetamani Clementine afanyiwe na watu ambao wanaokutazama sasa hivi?
Mimi mahitaji yangu sasa hivi sina nyumba, nyumba ishakabomoka. Kwanza ilikuwa kesha tuua. Hivi nikakimbilia mnyumba ya watoto yangu ndio kwenye niko. Yaani hivi mtoto kwa kulalia ni shida. Ni shida sana. Naweza nikaomba tu msaada tu wakuwa wananisaidia. Naweza nikashukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, ngoja mimi nisimame niwaangalie Neema na Clementine. Yes, Neema ndo huyo mnayemuona mbele yenu na mimi nakwenda kuongea naye kama nilivyowaahidi, nitaonesha Neema pamoja na Clementine. Ndo hawa hapa. Neema, habari? Uko sawa?
Niko sawa.
Clema. Clema. Yes, hawa ndo ndugu zetu ambao wapo mbele yenu. Kuna Neema ni huyu na Clementine ni huyu. Tumeongea na mama zao muda uliopita na hivi ndo tunakwenda kuwaona sasa Neema na Clementine. Anaye uwezo wa kuongea ni Neema, lakini Clementine ana uwezo wa kuongea. Kwa tutaongea na Neema kwa dakika chache, then tutawaaga kwa chochote ambacho tuko nacho. Dada Neema, habari?
Salama.
Unajisikiaje sisi kuwa mbele yako sasa hivi?
Najisikia furaha sana tena najisikia amani kubwa sana.
Kweli eh? Hivi nikisema kwamba Neema sasa hii ni kuchukua mke wangu, unaweza kujisikiaje?
Tajisikia vibaya.
Utajisikia vibaya. Kwa hutaki kuwa na mwanaume kama mimi?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, nyinyi mnatakiwa wale ambao mmeshazoeana nao.
Mbona mimi nimeshakuzoea sasa hii tu nimekaa hapa na cheki tabasamu lako.
Mimi ni mcheshi sana.
Okay, Neema, nianze na hili. Hali yako mpaka we leo kuwa hivi ilitokana na nini?
Mimi nilipata ugonjwa wa degedege, nikapooza. Mamangu alikuwa anaenda kuuzisha biashara, nikapooza kwenye mti wa embe. Ndugu akaja kunichukua, majirani wakaniingiza ndani, kuniingiza ndani wakakuta nimeshakauka mle mle ndani, kunibeba kwa maombi. Nani muombaji akasema hii hapa haiwezekani kwa sababu washalema kila kiungo. Alikuwa anataka wanitumie pepo, yani pepo muue mamangu afu zeni je nimalizie na mimi.
Okay, nimesikia kauli Zen. Wewe uliwahi kusoma Kiingereza hapo nyuma?
Hapana, nilisoma darasa la pili Kongo, darasa la pili Kongo pale Mlongwe pale Kasenga na nani wangu nani mwalimu wangu alikuwa nani Rashidi.
Okay, umesema kwamba uliweza kupatwa ugonjwa ukiwa kwenye mti wa embe. Ni huo ugonjwa uliupata ukiwa na miaka mingapi haswa ukiwa na uwezo wa kupanda juu ya mti?
Hapana, mimi nilikuwa naikaa chini.
Ulikuwa chini eh? Okay, niseme kwanza pole. Na hivi sasa ukiona mtu anatembea kama mimi na wewe ukiwa unatembea hapo chini, ni kitu gani ambacho unakuwaga unajisikia ndani ya moyo wako?
Kia huzuni sana.
Na sasa hii ni kitu gani ambacho unatamani watu ambao wana uwezo wa kusaidia, kitu gani?
Natamani vitu vya mingi sana.
Mojawapo wa vitu ambavyo unatamani.
Kwanza natamani gari mimi mwenyewe kutembeza.
Ile ya kutembelea.
Yeah. Natamani gari hii ya wakubwa, hii gari tu ya kawaida hii ya milango, kufunga milango. Na natamani vitu vingi sana, baskeli, pikipiki, vitu kama hivyo. Yaani mtu kama weye ndio niendeshe mimi.
Yani mtu kama mimi ni kuendeshe. Okay. Sasa Neema,
Naweza kuendesha mimi mwenyewe kwa sababu nina nguvu kumikono.
Ninavyokuangalia miguu yako kama inaenda yote upande mmoja, lakini mimi siwezi nikakaa hivyo. Lakini
Nikaikunjua tu pia nikaikunja tena.
okay, kunjua tuone. Kunjua tuone miguu yako.
Samahani.
Okay. Bwana, huyu ndo Neema. Nguvu zake nyingi zipo katika mikono yake, ila kwenye miguu, yani kwanza kwenye kiuno kushuka, anaonekana ni mtu ambaye hana nguvu yoyote. Na hivyo unavyomuona anahangaika kuweza kunyoosha miguu yake, ijapo anaweza lakini inamjia ugumu. Na ana vitu vingi sana anatamani kutoka kwako mtazamaji. Ijapo alisema kwamba anitaki, maybe anatamani mtu kama mimi siku moja niweze kumwendesha katika gari, katika baiskeli, pikipiki, hata yeye pia ana uwezo wa kuendesha. So Neema anaweza kukunjua miguu, lakini pia inamjia ugumu wakati mmoja, lakini hapa atakwenda kutuonesha anavyoweza kufungua miguu yake. Nikija kwa Clementine, Clementine hana uwezo wowote wa kuweza kuongea. Kipindi kule Neema endelea kufungua miguu. Huyu mnayemuona dada yangu, huyu ana miaka 22. Pia hapa alipo hawezi kuongea. Pia dada, angalia huku Clema. Hawezi kula, yani kula vitu kama vile mboga, maharage, nini, huwaga hali. Chakula chake ni ugali tu wa mahindi, ukisongwa, unawekwa mchuzi ndani yake, then analishwa. Unavyomuona ndivyo alivyo. Katika historia ya mama anavyozungumza, amesema kwamba katika kipindi amezaliwa akiwa ujauzito, alikuwa ujauzito wake ulikuwa haufanya uchezi. Na kawaida ya mama akiwa mjamzito lazima ujauzito huwa mnapiga miguu kacha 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 kacha. Lakini ya huyu haikuweza kufanya hivyo. Then alipozaliwa alilia mara tatu, nye nye, akakata, lakini humu mlikuwa hamcheza hamtikisiki, ikaonekana kwamba amevunjwa katika maeneo ya humu, vile ile nguvu ya kutafuna akakosa. Neema ameshindwa kufungua miguu yake. Sieti.
Hapo ndo yani hapo nikikunjua sana na ubovu wa kiuno.
Ndiyo, kama mnavyoona hapo ilipofikia hiyo miguu ya Neema ndo mwisho. Ndo mwisho. Naomba cameraman jaribu kuvuta hapa. Jaribu kuvuta. Okay. Yani hapo sasa Neema alipoweza kufungua miguu yake ndo mwisho. Yani ndo hapa kama mimi nilivyonyosha mguu wangu. Na issue kubwa sana kinyosha humu katika maunganishio mnamuumiza, lakini pia inabana katika sehemu za nini? Za kiuno chake. Just jaribu kufunga miguu yako. Okay, ni wakati gani ambao Neema unapatwa maumivu sana ukiwa unatembea? Ni wakati gani labda maybe ukiwa unatembea?
Matatizo mengi sana, wengine wananicheka, wengine wananisema, yani changamoto nyingi sana. Na hata hivyo mimi mwenyewe natamani hata kufa, niende kuzimu tu niishi huko.
No, usiseme hivyo.
Nishapata jini, mwanaume jini. Mpaka kwao nishatambulishwa, kwetu hawamtaki mwanaume, wananiambia na chini naye.
Umesema umepata mwanaume jini? Ilikuwaje waza wewe na huyo jini kukutana?
Asante sana. Mimi kipindi cha mara ya kwanza nilimwaga mashetani kweli kweli, mashetani kweli kweli. Mpaka watu wote wakawa mashahidi, yaani watu wote wakashuhudia. Mpaka kwenda kwenye migomba nikawa naenda. Sawa, mpaka kwenda kwenye migomba nikawa naenda. Mama akasema hapana, tukupeleke kwa hospitali. Kwa hospitali nikakuwa natibiwa na madaktari watatu. Au madaktari hapa sehemu zangu za miguu kama niliumiaga kidogo na pikipiki, nikapewa transfer niende kwa hospitali. Hiyo hospitali ilikuwa za KM pale Dar es Salaam. Nikaenda eko, nikatoka eko, nikapewa vidonge vya usingizi vile vya kulaza wa vichaa. Nikapewa, nikawa natumia, yani ikakuwa kama dozi. Nikawa kama dozi, Nikaa nakunywa, maendeleo ni yale yale. Mara nitakimbia, mara nitamwaga vitu ndani, mara atanifungia ndani. Mara atanifungia vitu ndani, mara atanifungia mimi mwenyewe, mara waombaji wanakuja naomba, mara nakaukia ndani. Mara nakaukia ndani, kauka ndani, majirani hawatujua. Watakuja kushtukia tu amekauka. Mara nitavunja machupa hii ya soda.
Okay, hizo zote changamoto unazopitia hakika zinaumiza na zinauma. Lakini issue nzima ni wewe kuwa na mwanaume ambao umesema wakati swali la kwanza nimesema unanitaka mtu kama mimi, ukasema upende mwanaume. Ukasema kwamba mwanaume lazima awe na mtu ambaye amefanania yeye. Lakini hapo umetaja kwamba una mwanaume jini. Hii jini alikupenda vipi kwenye hali kama hii ambayo uko nayo?
Sana alinipenda aje. Yaani nilikuwa mimi mwenyewe. Nilitoka Kongo nilikuwa mzima na akili zangu na uelewa wangu na ulemavu wangu. Tukaja tukapendana kwa hiyo hospitali. Nikaenda kwa hospitali nikapewa dawa, kupewa dawa. Akaniambia wewe una mtu? Umeona? Una mtu? Nikamwambia sina mtu. Wewe ni nani? Akaniambia mimi ni rafiki wa kawaida. Naombeni samahani. Kwa kidogo nitaongea matusi kwa
No, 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 hapana. Basi tuseme kwamba issue nzima ya jini tutakuja wakati mwingine tuiongelee Neema. Unasemaje?
sababu nishawaambia, na ikiwezekana karibu, nyumba iko wazi.
Okay, Neema, mko wangapi mwenu?
Wawili wengine washafariki dunia.
Okay, hivi uliwahi kumuona babako maybe kwa muda wote ambao umeishi?
Ya, niliwahi kumuona babangu ni kijana na jina yake anaitwa Kapande.
Kapanda.
Ni kijana kwelikweli, ana wadogo zangu, wa dada zangu, wakubwa zangu, wapo Kongo kule kule wanaishi huko.
Hivi ni kitu gani ambacho kinamfanya sana Clementine ashindwe kutafuna?
Ana matatizo mengi.
Kati ya wewe na Clementine, nani ambaye ana matatizo zaidi ya mwenzake?
Na naweza nikasema mimi ndio mwenye matatizo, Clementine ana matatizo. Kiukweli.
Sawa mtazamaji, hii ni UAS, na hao ambao unawaona ndio walengwa ambao wametufanya sisi tuweze kufika hapa. Kuna Neema, pia kuna Clementine. Clementine ni huyu ambaye hawezi kuongea, lakini Neema ana uwezo wa kuongea. Neema na mdogo wake, Clementine wana familia na yeye ni mmoja kati ya watatu mwao. Kikubwa mama Neema alisema kwamba Neema ana matatizo mengi na hususan ni moja kati ya matatizo ya mind. Mind yake haiko poa. Na ndio maana unasikia hapa anaongea hili, anaongea lile, linatoka hili linakwenda kule. Cha kusema tu subscribe, like, kushare na kucomment.